Vyombo vya mawasiliano vina athari kwenye nini? Kwenye mahusiano. Siku hizi kuna vijana wanatafuta wachumba kwenye mitandao. Sio uso kwa uso tena, mtu anatafuta mchumba kwenye mtandao. Sasa ni kuwa makini. Ni vizuri kama ni mchumba unamuona uso kwa uso. Kwa mfano kama leo kuna fursa kubwa kabisa, yani uchaguzi ni mkubwa sana. Uchaguzi ni mkubwa. Uchaguzi ni mkubwa. Ona vijana wote hao waliofurika hapa, kwa kweli uchaguzi ni mkubwa. Sasa hii kutafuta mchumba kwenye mtandao, na tena unayempata kwenye nani? Unayempata kwenye mtandao, labda profile ameweka picha ambayo si ya kwake, labda ya mtu mwingine. Ameweka mtu mwingine anavutia, labda dada ni dada yake au kaka yake, yaani ameweka mtu mwingine ambaye sio yeye, sio mhusika. Basi wewe ukiangalia namna hii unaona kwamba huyu ndiye. Sasa ilitokea sehemu fulani hivyo hivyo katika mtandao, watu wanachumbiana katika mtandao, basi sanana picha na nini, okay, huyu ananifaa mzuri kweli. Basi baadaye anamwalika, karibu uje, maana ilikuwa ni nchi nyingine. Kwa hiyo yule anakuja, anapanda ndege anakuja kwa huyu mchumba ambaye amempata, ambaye amekutana katika mtandao. Kwa hiyo anaenda kumpokea na ameandika bango. Siku hizi kwa mfano kama ukienda uwanja wa ndege kumpokea mtu, wakati mwingine inabidi uende una nini na labda na kabango hivi basi ambalo na jina lake, au kama umetuma mtu unakuwa na hivyo. Basi huyu mtu amekuja, lakini anaona kwamba ni mbona tofauti. Alafu mbaya zaidi anaona kwamba anatembea mlemavu, ni mlemavu. Kwenye profile yake pale unaweza kuona kwamba ni mtu mlemavu, kichwa tu kinaonekana, lakini kwa chini hujui anaonekanaje. Unaonekanaje hujui. Kwa anakuja kukuta kwamba hivi ndio wewe, ndio mimi. Ni masikitiko makubwa, akajikuta katika masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo kuna athari sasa ya hivi vyombo vya mawasiliano, ikiwa mojawapo ni hiyo kwamba vijana wanatafutana kwenye mtandao, kuchumbiana na kadhalika, lakini kwa kweli ni kuwa makini.